Shule za Sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ujumbe wetu unasema hivi: Je, mtu wa Mungu anaweza kuibiwa kipawa na karama? Je, mtu wa Mungu anaweza kuibiwa kipawa chake? Ni swali ambalo linahitaji majibu, na mimi leo nakwenda kuleta majibu na halafu nitafundisha. Twende kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 hadi ule wa 16. Kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiye anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala u baridi wala u moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Isaya 42 mstari wa 21 hadi wa 23. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiazimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia wakati ujao? Ndugu zangu, tunapojifunza hapa tumeona Bwana analiandikia kanisa ujumbe. Analiambia kanisa la Laodikia. Kanisa hili linabeba kipindi cha kanisa cha saba, ndio kipindi hiki tulicho nacho. Kwa wale ambao wamefuatilia, nimefundisha vizuri kwa habari ya vipindi saba vya kanisa, na sasa tupo kipindi cha saba ambacho kinabebwa na kanisa la Laodikia. Kilianza mwaka 1900, kinaendelea mpaka Yesu atakaporudi. Bwana Analiambia kanisa, nayajua matendo yako, ya kwamba u baridi, ya kwamba u moto. Maana yake kanisa hili lilianza likiwa moto, baadaye likapoteza moto. Kwa leo tunapojiuliza swali, je, mtu wa Mungu anaweza kuibiwa kipawa na karama aliyo nayo? Jibu ni ndio. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Tunaandika Yohana 10:10, nafundisha kimkakati. Ukisoma Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10, Biblia inaeleza waziwazi kwa habari ya shetani. Yesu anamuita mwivi. Anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa Yesu Kristo anaeleza huyu shetani ambaye wengine wanafikiria ni nyoka, wengine ambao wanafikiria kwamba ni kakaragosi fulani, Bwana Yesu anamuita mwizi, na kazi ya mwizi ni kuiba. Narudia, kazi ya mwizi ni kuiba. Kwa kazi ya shetani ni kuiba karama na vipawa ndani mwa watu. Tumesoma Isaya 42. Bwana anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Swali la kwanza, jiulize, wewe umeibiwa kitu gani? Umeibiwa kitu gani wewe? Ndio maana Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Wewe kitu gani ulichokuwa nacho leo hauna? Tunapoenda kumwomba Mungu haturejeshee vipawa na karama. Je, kipawa na karama uliwahi kuwa nacho? Hapa ni lazima ujiulize. Kuna maswali kama matano lazima ujiulize kwa mpigo. Swali la kwanza, jiulize, mimi ni nani kwa kuzaliwa toka kwa baba na mama? Ulipozaliwa kwa baba yako na mama yako, ulizaliwa uwe nani? Je, ndivyo ulivyo? Ulipozaliwa kwa baba yako na mama yako, ulizaliwa uwe nani? Ukisoma Mwanzo 49 mstari wa kwanza na kuendelea, Yakobo akaita wana aliyowazaa, kila mtoto akamwekea mikono, anamtamkia jinsi atakavyokuwa. Anamwambia Yuda, fimbo ya enzi haitaondoka kwako. Mwanzo 49 mstari wa 10. Nataka ujielewe wewe ni nani. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Maana yake nguvu ya utawala, nguvu ya uongozi aliiweka katika kabila la Yuda, lakini Yuda wakapoteza uongozi ukaenda kwa Wabenjamin. Sauli akatawala. Kwa pointi yangu pale sasa, wewe ni nani kwa kuzaliwa? Kwa baba yako na mama yako ulizaliwa uwe nani? Swali la pili, mimi ni nani kwa kuzaliwa? Kwa kuzaliwa mara ya pili. Yohana sura ya 3 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 12. Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Kumbe tunapomwamini Yesu ni lazima tujitambue sisi tumezaliwa mara ya pili. Sasa wewe umezaliwa mara ya pili uwe nani? Umeokolewa uwe nani?
Wewe ni mwokovu, unamwamini Yesu ili uwe nani? Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa wewe lazima, ili usiwe vuguvugu, ili usipoteze ulicho nacho, lazima kwanza ujitambue. Mwambie jirani yako jitambue. Kwa Yesu anapokuzaa, anapokuita, hakuachi hivyo hivyo. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Akawaita, akawazaa, akawapa uwezo, akawapa nguvu, akawapa mamlaka. Kwa mimi ni nani kwa kuzaliwa mara ya pili? Swali la tatu, jiulize. Andika, mimi ni nani? Mimi ni nani? Swali la tatu. Mimi ni nani kwa vipawa na karama? Bwana ameweka nini kwako? Bwana ameweka kitu gani kwako? Kweli umeamini? Kweli umeamini? Kweli umeamini? Kweli umeamini? Ili ulinde ulicho nacho, ili ulinde ulicho nacho. Je, unatambua wewe ni nani? Bwana amekupa karama gani? Bwana amekupa kipawa gani? Bwana amekupa nini ndani mwako? Au umeokoka tu? Ukisoma Biblia kuna watu wengine Mungu aliwapa. Yusufu alipewa kipawa. Twende Mwanzo. Kwa habari ya Yusufu, Mungu alimpa kipawa ndani mwake cha kufasiri ndoto. Haleluya. Nasema haleluya. Yusufu anafasiri ndoto, ndio kipawa alichokuwa nacho ndani mwake. Lakini kama huwezi kujua hilo, unaweza ukapata shida sana. Mwanzo 37. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo aliyekuwa, mstari wa pili nasoma. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa ni kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake za baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, wakazidi kumchukia. Akaota ndoto nyingine, mstari wa 9. Akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine. Tazama, jua na mwezi na nyota na 12 zikainamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii ulionayo? Je, mimi na mama yako na ndugu zako utakuja kusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baba hapa niliposoma, anatambua mwanae Yusuf kwamba ana kipawa kisicho cha kawaida ndani mwake. Halo. Yeye ni tofauti na watoto wengine. Ukiendelea mbele pale mpaka ndugu zake wakasema Yusufu sasa anaitwa bwana ndoto. Halo. Danieli 6. Unamuona Danieli, Biblia inasema alikuwa na roho bora. Maana yake alikuwa na kitu cha tofauti na watu wengine. Kwa wewe tofauti yako na watu wengine ni kile kipawa cha kimungu alichokupa. Mungu amekupa nini? Kwa kusoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12, Biblia inaeleza Mungu hugawa vipawa. Anagawa karama mbalimbali, anagawa huduma mbalimbali. Anasema wengine akawapa kuwa hawa, wengine akawapa kuwa vile. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura 12, Biblia inaeleza vile. Sasa hapa lengo langu sio kufundisha kalama, lengo langu ni kutaka wewe ujitambue kwamba mimi ni nani Mimi ni nani? Mimi ni nani kwa vipawa na karama? Ndio maana tunatoa ufafanuzi ili tunapoendelea na mambo mengine uweze kuelewa. Biblia inasema eleza mambo yako upewe haki yako. Kwa mambo yako usipoyaeleza maana yake utayapata. Mambo yako ukiyaeleza maana yake utayapata. Na jioni ya leo kuna mambo lazima uyapate kwa kuyaeleza. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa swali la tatu nimeuliza, wewe ni nani kwa kipawa? Bwana amekupa karama gani? Swali la nne, mimi ni nani kwa kuelimika? Ulipoenda shule kwenye masomo, umesoma uwe nani? Unajitambua kwamba wewe ni nani kwa elimu yako? Je, elimu yako imekupeleka pale ambapo unatakiwa uwepo? Elimu yako na wewe ulivyo mnafanana? Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8. Mfalme anasema, nitafutieni vijana wenye elimu, waungwana, walio wa uzao wa kifalme, ambao watakuja kusimama kwenye jumba la kifalme. Ni uzao wa kifalme, lakini wawe na elimu. Kwa wewe ni uzao wa kifalme, je, una elimu? Na kama una elimu, elimu yake imekupeleka kwenye ngazi ya kifalme ama umeibiwa? Tunaelewana wapendwa? Kasome kitabu cha Esther. Esther sura ile ya 3. Mtu mmoja anaitwa Mordekai. Alistahili yeye kuwa kwenye malango ya kifalme, lakini aliwekwa kuwa mfungua geti. Nafasi yake akaichukua mtu mwingine, akaimuibia kwa uchawi na uganga. Hamani jemedari alikuwa anawaibia. Ukisoma Esther 3 utajua. Ilibidi Wayahudi wafanye maombi, wakafunga siku 3, Esther 4, kurejesha ile miliki yao, nafasi yao, heshima yao. Ukisoma Esther sura ya 5, Mordekai sura ya 6, Mordekai anarejeshewa nafasi yake ya pili katika ufalme. Kuna mambo usipoyadai huyapati. Kuna mambo usipoyaomba huyapati. Haki yako inatafutwa. Lakini huwezi kudai haki kama hujui ni mwenye haki. Huwezi kudai haki kama hujui ya haki yako. Utadai haki pale utakapotambua haki yako nani kaichukua. Kuna watu wanasota kwa sababu watu wengine wanawasotesha. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Na Mordekai alipojua kwamba ameibiwa, akamwambia Esther, twende kwenye maombi. Esther 4:16, wakafunga siku 3 kurejesha. Kwa leo tunapokwenda kuwaombea watu wa Mungu, lazima kila mmoja awe na hayo maswali manne ajiulize. Hapo ulipo ndipo unapostahili kuwepo. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 12 anasema Bwana huua na Bwana hufanya kuwa hai. Bwana anashusha na Bwana anapandisha. Bwana anainua mnyonge, anampeleka juu kama anastahili. Kwa kuna watu wanafanya maombi lakini hawana sifa za kwenda kule. Mordekai alikuwa na sifa, Danieli alikuwa na sifa. Je, wewe una sifa? Na kama hauna sifa na unataka kuwa na sifa ya kufika ngazi fulani, lazima uwe na mkakati wa kwenda pale. Swali la 5, mimi ni nani kiuchumi? Bwana Anataka wewe uwe nani? Shetani amekuibia nini kwenye uchumi wako? Shetani ameiba nini kwenye elimu yako? Shetani ameiba nini kwenye maisha yako? Kile kilichoibiwa ndicho tunachopaswa kukidai kwa jina la Yesu. Lakini kama hautajitambua ndani ya hayo maswali, utakwama. Unaweza ukawa na maisha ya kukopi na kupesti. Unataka uishi kama dada fulani, uishi kama kaka fulani, uishi kama mchungaji fulani, uishi kama mwalimu fulani. Hauwezi kuwa wewe ili Mungu akutumie wewe. Wewe ni nani? Haonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe ni nani? Narudia, wewe ni nani mwana wa Mungu? Hayo maswali usipojiuliza, mimi ni nani kiuchumi, mimi ni nani kielimu, mimi ni nani, ni nani, ni nani, unaweza ukaandika maswali mengi tu. Wewe ni nani? Ukishajua wewe ni nani, hautaishi maisha ya mtu mwingine. Baba yako na maisha yako, mama yako na maisha yako, kaka zako na maisha yako, na wewe na maisha yako. Ndio maana ukawa wewe. Ndio maana ukienda Mwanzo 49, Yakobo baraka za Rubeni sio baraka za Simeoni, baraka za Simeoni sio baraka za Lawi, baraka za Lawi sio baraka za Yuda, baraka za Yuda sio baraka za Yusufu. Watoto 12 kila mmoja alipewa baraka yake. Kwa kanisa ni lazima tujielewe sisi kama sisi hapa ni akina nani, ili tusiwe na sababu ya kujilinganisha na kanisa lingine. Tusiwe na sababu ya kumlinganisha mchungaji Katunzi na mchungaji mwingine. Huna sababu ya kunikompea. Hello. Kwa sababu mimi hapa sijilinganishi na mtu mwingine, mimi namlingana Bwana aliyeniita. Kama alivyoniita ndivyo nitakavyokwenda. Sihitaji kukopi na kupesti. Nahitaji kujielewa mimi ni nani katika utumishi. Kila ambacho Mungu ameweka kwangu, nikiona kimekufa lazima nikitafute. Lakini kama bado kipo, ninaendelea. Namwambia Mungu niongezee, endelea kunijaza, endelea kunitumia, endelea kunijaza, endelea kunitumia, endelea kunijaza, endelea kunitumia, endelea kunijaza, endelea kunitumia. Nitakwenda. Mimi ni nani? Bwana ameweka kipawa ndani mwangu. Mimi naweza kuweka mikono hata kama ni watu 10,000, nisichoke. Mwingine analalamika, yule bwana anaweka mikono, sasa unataka niweke miguu? Mimi sina miguu ya kuweka na mikono. Haleluya. Nenda kama ulivyoitwa, ili mradi ufanye faulu. Bwana anasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa, watapata afya. Wagonjwa wapo wa kuweka mikono. Nitaweka mikono asubuhi, nitaweka mikono jioni, nitaweka mikono, afya itashuka. Na hata sasa watu wanapona. Punga mkono wako, umeibiwa nini wewe? Sasa mwingine asiyejielewa anakuja anakaa hapa anaibia. Anakwenda kuweka mikono, matokeo yake anaana viatu. Kachoka nyanga nyanga. Mimi asubuhi 12 unanikuta hapa. Hakuna jambo zuri kama kujitambua. Utakuwa na malalamiko ya kijinga. Bwana amekuita wewe kuwa wewe. Umeibiwa nini leo? Tudai. Kipawa gani kimeibiwa? Bwana asifiwe. Kwa Bwana analiambia kanisa la Laodikia, mbona mmeibiwa? Mlikuwa moto, sasa ni vuguvugu. Mmepoteza moto, mmepoteza nguvu, mmepoteza uaminifu wenu. Mbona vuguvugu? Mungu anasema nitawatapika. Wako watu katikati yetu tumeibiwa maombi, nguvu ya maombi. Kuna watu tulikuwa waombaji. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Ukisoma Zaburi 2:8, Mungu anasema uniombe nami nitakupa. Maana yake Mkristo asiyeomba kaibiwa.
Kama maisha yako wewe ni kula na kulala, haupigagi magoti kuomba, jua umeibiwa leo, piga kelele, mwizi arudishe. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Kama wewe hauombi, maana yake hautapewa, maana yake hautakuwa na nguvu ya kiroho, utakuwa vuguvugu tu, umeibiwa. Na mwizi ili akuibie, kwanza anapiga vitu vya rohoni. Jambo la kwanza analoanza nalo, analipiga neno la Mungu. Ulikuwa msomaji wa neno, sasa unasoma magazeti. Ukiamka asubuhi, breki ya kwanza ni kuangalia kwenye mtandao kuna nini. Nasema cha kwanza shetani anachopiga ni neno. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Bwana anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Kama hauna neno linalokuongoza kwa siku, unakwenda kwenye biashara, unahitaji neno litakaloongoza biashara yako siku hiyo. Kuna watu hawaelewi Mungu anasemaje kuhusu maisha yao ya kila siku. Wewe ni mkulima, neno linasemaje kuhusu kilimo chako? Wewe ni mfanyakazi, neno linasemaje kuhusu kazi unayoifanya? Kwa sababu Mungu ni neno. Biblia inasema huyo neno akaja kwetu akauvaa mwili. Maana yake wewe ndani mwako hauongozwi na mambo, unaongozwa na neno limevaa mwili ambao ni wewe. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli, nyinyi ni matawi yangu, kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Anasema mtu atakayekaa ndani mwangu, huyo na mimi nitakaa ndani mwake. Wewe na neno la Mungu hamuwezi kutenganishwa. Ukasema Bwana, mimi na maisha yangu na mishemishe zangu, neno la Mungu naliweka pembeni. Hapana, wewe ni neno kwa sababu Yesu anakaa ndani mwako. Makofi kwa Mungu aliye hai. Kwa kama neno linasema uwe mwaminifu mpaka kufa, lazima uwe mwaminifu mpaka kufa, usitoe rushwa. Lakini ukiona wewe unafanya compromise kwenye dhambi, maana yake huna neno. Neno linasema mshahara wa dhambi ni mauti, sio baraka. Ndio maana Yusufu anasema nitendeje dhambi nimkose Mungu? Kwenye chumba Yusufu alikuwa yeye na mke wa Potifa kwenye nyumba. Yule mama anamwambia Yusufu, lala nami, nitakupigia debe upande cheo. Kakataa. Kilichomlinda Yusufu si kwa sababu sio mwanaume. Kilichomlinda Yusufu ni neno. Nimtendeje Mungu dhambi nimkose Mungu wangu? Halo, Bwana asifiwe. Maana yake wewe ukiwa na neno, wenye dhambi wakikushawishi, wewe hautakubali. Kwa Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 hadi 19 ninasema mwanangu, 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 mwanangu. Anasema mwanangu. Maana yake wewe ulipompokea Yesu umefanyika kuwa mwana. Kwa Biblia inaposema mwanangu, usirushe hilo neno, wewe ndiye mwana. Wanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi tuvizie na kumwaga damu, tumotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu, wewe usikubali. Bwana asifiwe. Kwa hili mtu wa Mungu aibiwe, jambo la kwanza anatengwa na neno, haishi uhalisia. Unanielewa vizuri? Wako wenye dhambi utakutana nao kazini, wako wenye dhambi utakutana nao kwenye maisha yako ya kila siku.
Watakushawishi uliasi neno, na ukiliasi neno, kipawa chako na karama yako vitakuwa vimeibiwa. Kwa mtu anayejitambua, yeye aendi kiholela, anaenda sawa sawa na sheria. Nimesema jambo la pili, shika na kudumu katika neno la Mungu, maana zitakuongezea neema na rehema ya Mungu. Kuna watu hapa wanaomba rehema, kuna watu hapa wanaomba neema, lakini ni waovu. Hebu tuangalie Mithali 3:1-8. Anasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako ushike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Unaona bwana? Kuna watu hapa hataki kufa hapa, lakini kinachofanya wewe usife kiko hapa. Narudia, wanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Sema amina. Maana zitakuongezea wingi wa siku. Sema amina. Na miaka ya uzima. Sema amina. Na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya ya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Kwa hapa, ndugu zangu wana wa Mungu, leo tunapokwenda kuomba, tukishajitambua lazima tuangalie tunaweza kuibiwaje. Tukiibiwa neno, tumeibiwa maisha. Mkristo ukiibiwa neno, umeibiwa maisha, kwa sababu kuishi kwetu sisi ni neno. Baraka, utajiri, heshima, sijui vitu gani vimefungamanishwa ndani ya neno. Bwana leo Bwana hakurejeshee nguvu ya kusoma neno na kulitafakari. Watu wanaporoga wanaloga, asisome neno, akifungua Biblia alale. Wewe kaangalia unavyolala wakati wa kusoma Biblia. Lakini niambie, television unaiangalia mpaka saa 8. Matamthilia yote unayajua, vituko vyote unavijua, vimbwenga vyote unavijua. Ni rahisi kuongea, piga story na marafiki, kuchati kwenye simu, lakini huwezi ukatulia kusoma neno. Ndio maana hata vitabu tunapoandika vinakuwa mzigo kwenu. Tunajaribu kuchambulia mambo, lakini bado hata kitabu cha shilingi 1000, kitabu cha shilingi 2000 kinakushinda kwa sababu umelemewa. Ukisoma kitabu utaelewa, usiposoma kitabu utabaki hivyo hivyo, kwa sababu ujinga unaondoka kwa elimu, upumbavu hauondokagi. Mpumbavu anakataa kweli, mpumbavu anasema hakuna Mungu, mpumbavu anapuuza maombi, mpumbavu anapuuza mikesha, mpumbavu anapuuza kusoma neno. Ni mpumbavu, anajua lakini amekataa ukweli, anahesabika mpumbavu. Bwana asifiwe. Lakini ujinga wowote, ndio maana mwalimu amekufundisha mikakati 7. Na mimi nakuja na kuletea maswali, yale maswali yanakuondoa kwenye ujinga, yanakupeleka kwenye uwerevu. Kwenye uwerevu kushinda lazima ushinde. Lakini kusema kweli ya Mungu, watu wenye nidhamu ya kusoma neno kwa wiki, kwa siku na kulitafakari ni wachache. Tulio wengi tunapuyanga. Ni rahisi ukaamka ukala mandazi kuliko kuamka ukasoma neno. Kiporo unahudhuria, chai asubuhi unahudhuria. Lisha roho yako. Nasema lisha roho yako. Sipigi kelele leo, nasema lisha roho yako. Ili ni somo la kumsaidia mtu arejeshewe alichoibiwa. Hahitaji ujanja wa kiinjilisti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu wanaibiwa.
Lakini jambo la pili ambalo mtu anaibiwa ni maombi. La kwanza nimesema neno, la pili kuomba. Ili wewe upigwe, maombi yanaibiwa. Injili ya Luka sura 22 mstari wa 39 hadi 42. Yesu akaondoka na wanafunzi wake. Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 39. Je, mtu wa Mungu anaweza kuibiwa karama? Anaweza kuibiwa kipawa? Anaweza kuibiwa nguvu ya maombi? Yes. Akaondoka na wanafunzi wake kwenda kwenye mlima wa Mizeituni kuomba. Biblia inasema walipofika kwenye mlima, Yesu anaendelea na maombi, wanafunzi wale wakalala. Biblia inasema wakalemewa na usingizi, hawawezi kuomba tena. Yesu anawaamsha, anaambia amkeni muombe, msije mkaingia wapi? Majaribuni. Kwani hakuacha? Kwa mimi leo niko hapa kuamsha uombe usije ukaingia majaribuni. Shetani ili akutandike. Jambo la pili, anaua nguvu ya maombi ndani mwa Mkristo. Unalala tu, upo upo tu. Anakuja anakuta mtu kalala. Jina la Yesu analo, kalala. Ndio maana Esta sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16, wakina Mordekai walipogundua wameibiwa maisha yao, wameibiwa uhai wao, wanakufa kufa, wanataka wafe. Esta 3:13 anaandika waraka Hamani, anasema Wayahudi wote wauawe. Bwana asifiwe. Hatukuona wale wanachukua nazi wanaanza kuvunja, wale wanachukua mafuta wanaanza kujipaka wasife. Mordekai alivaa magunia, wakina Esta wakavaa magunia, wakaacha chakula 3 days. Wakamwambia Mungu, hazikwi Myahudi yoyote. Na wewe uliyedhulumiwa uhai wako, unaona kila mwaka mnazika, familia yenu mnazika, ukoo wenu mnazika. Leo piga kelele, mwambie Bwana asiziki tena. Unaingia kwenye maombi. Maombi yanaondoa mauti. Lakini wewe hutaki kufa na kuomba ombi, kwani usife? Utakufa tu. Yeremia 33:3, Bwana anasema niite nami nitakuitikia. Bwana wa uzima anaitwa. Bwana anayeondoa kifo anaitwa. Bwana anayeondoa misiba anaitwa. Ukinyamaza watakuzika hai, watakatisha maisha yako. Esta 3:13 anasema Wayahudi wote wauawe, anawaibia uhai. Wanakwenda kwa mganga, wanaiba uhai wako, wanaweka kafara, wanaweka tambiko, wanaweka manuizo kwamba hawa kila akipiga mtu miaka 50 aondoke, akiolewa aachike, akifanyaje aachike, akifanyaje afukuzwe kazi. Mnajikuta mnahangaika familia. Na wewe unafikiria hayo ni maisha yenu, unaanza kulihesabia, mchungaji, dada yangu kaachika, nani kaachika, nani kaachika, na mimi nimeachika. Maisha gani ya kushangilia hayo? Mkakati, rudi magotini. Wewe umeitwa ili uwe mwombezi wa familia. Maombi yakiibiwa, kanisa mtashuhudia misiba. Matendo ya Mitume 12 inafundisha mtu wa Mungu anaweza kuibiwa? Jibu ndio, asiposimama katika zamu yake. Matendo ya Mitume sura ya 12 Mstari wa kwanza hadi 22. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana akamuua kwa mpanga. Akamkamata Petro akamweka gerezani ili naye amuue kama alivyomuua Yakobo. Mstari wa 5, kanisa likashtuka. Hapa tunadhulumiwa uhai, hapa tunaibiwa maisha, hapa tunaibiwa watu wetu. Likafunga na kuomba nyumbani kwa Mariamu. Walipofunga na kuomba, Biblia inasema usiku wa manane Bwana akasikia, akashuka mahali ambapo Petro amefungwa ili auawe, akarejesha uhai. Biblia inasema malaika akaingia akamwambia Petro, akampiga ubavuni, ile minyororo ya kifo ikaanguka. Na jioni ya leo kamba za mauti zianguke, kamba za madeni zianguke, kamba za magonjwa zianguke. Hazianguki kama utaziangusha. Kamba gani imekufunga? Kamba ya madeni iangushe, kamba ya magonjwa iangushe, kamba iliyokufunga. Wako watu wamekufunga lakini hujashtuka. Leo ninakushutua, usikubali kufa mama, usikubali kufa dada. Piga kelele, sema amen ya uhakika. Kanisa likaomba. Petro amesharaswa katikati ya wauaji 16 wamemkaba bali. Lakini maombi yalipokuwa yanaendelea, Bwana akashuka. Na jioni ya leo Bwana anashuka. Naongea na mtu mmoja, Bwana anashuka kwako. Bwana anashuka kwako. Bwana anashuka kwako. Potelea mbali, nani kafa, nani anaumwa, nani amelala kitandani. Wewe hautalala kama walivyolala, hautakufa kama walivyokufa. Bwana arejeshe uhai wako, arejeshe ulichoibiwa. Watu wamekudhulumu maisha, Bwana arejeshe maisha yako. Watu wamedhulumu furaha yako, Bwana alete furaha yako. Unasema Bwana alete furaha yako. Historia yako itabadilika ukielewa umeibiwa ukadai. Mariam akasema hatuimbi nyimbo za misiba tena. Na wewe kataa kuimba nyimbo za misiba, kataa. Haleluya. Kanisa likaomba. Msiba wa kwanza walisema Bwana ametoa, na Bwana alitoa, na Bwana ametoa, jina libarikiwe. Wanaenda kuzika. Akamatwa wa pili, akasema hii hadithi hadithi, hapa hakuna cha kutoa wala kutwaliwa. Wakakomaa na mauti. Na jioni ya leo komaa na mauti. Ndugu yangu, mtu asikudanganye. Mchungaji yoyote, sijui nabii, sijui mtume, sijui askofu, anakuambia rara, anakuombea, huyo ni muuaji namba 1. Hakutakii mema. Wanangu, Yesu anasema niite nami nitakuitikia. Hajasema wakuitie ndipo atakapoitika. Bartimayo mwana wa Timayo aliita, Yesu akashuka akamponya. Anapiga kelele anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Huyo askofu anakuombea saa ngapi? Huyo mchungaji anakuombea saa ngapi? Wewe lazwe, lakini ukiomba hautalazwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Unaweza ukapumbazwa na mahubiri ya uongo. Wanakuambia usiombe, tunakuombea. Wanaombaga wapi? Na wanene namna ile. Halo. Wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani, na mlaji anajulikana na muombaji anajulikana. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Lazima uweke nidhamu. Andika, lazima kuweka nidhamu ya kuomba. Mkristo asiyeomba afu mpagani. Umebatizwa lakini upo upo vuguvugu, wafa. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike, mwanzo wa makesha kabla kujacha. Karama, kipawa hakiwezi kufanya kazi bila maombi. Karama, kipawa chako katika Mungu hakiwezi kufanya kazi bila maombi. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1. Kabla ya mambo yote, kabla ya biashara, kabla ya kwenda shule, kabla ya kwenda kwenye ibada, kabla ya elimu, kabla ya mambo yote, nataka dua, sala, maombi na maombezi vifanyike. Wewe unaamka asubuhi unapanga nyanya, nani anunue? Kuna watu mtakwama.
Mtanyang'anywa vya rohoni, mtapewa vya mwilini. Tulikuwa na vijana fulani miaka ya zamani, tunaimba nao kwaya kanisani. Mchungaji akitangaza maombi, wao wanaenda kula. Tunawaambia, mbona pastor katangaza maombi? Wanakuchallenge, wanasema Biblia inasema namna hii haiwezekani mpaka kwa kufunga na kuomba. Mimi napiga gitaa, gitaa linalia, sihitaji kufunga. Kwa mchungaji yeye kama anatangaza maombi, we kama kuna mambo yake hayawezekaniki, we kafunge na mchungaji wako. Sisi gitaa linalia, keyboard linalia, kwa hiyo sihitaji kufunga. Wakapiga keyboard, wakapiga gitaa, mwisho wao wamekuwa keyboard, wakawa na magitaa. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yesu alianza na maombi ya siku 40. Yesu akadumu kwenye maombi. Yesu anabeba msalaba, anatokea kwenye maombi. Hakubeba msalaba kama bouncer. Anatoka kwenye chumba cha maombi, kwenye mlima wa maombi, anakwenda kwenye mlima Mizeituni, anaomba. Asubuhi anabeba msalaba wa ukombozi. Wewe hauwezi kusimama katikati ya wachawi bila Mungu. Kinachotakiwa ni kitu gani umeibiwa? Mimi ni nani kwa karama? Mimi ni nani kwa kipawa? Mimi ni nani kwa kuzaliwa? Mimi ni nani kwa kusoma? Mimi ni nani kwa imani? Lakini kitu cha tatu ambacho watu wanaibiwa, heshima. Heshima itokanayo na imani yako. Heshima itokanayo na Mungu wako. Mungu amekuheshimisha. Lakini watu wanaweza kuvua heshima, wakuvisha aibu. Na jioni ya leo tunakwenda kuvua aibu. Usikubali heshima yako kuibiwa. Usiwe cheap. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Isaya alipoteza heshima kwa sababu ya umbea. Isaya anasema, ole wangu mimi kwa sababu ni mtu mwenye midomo michafu, tabia chafu, maongezi machafu, watu ni wasengenyaji, hypocrisy. Anachokuambia mdomoni si ndicho anachoaminisha moyoni. Waongo. Bwana anasema wewe ndiyo yako na iwe ndiyo, usiwe na sura mbili. Kama ni moto, kuwa moto watu wajue. Kama ni baridi, kuwa baridi watu wajue. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, nikasema sisi ni barua tunasomwa na watu. Kwa kama unajua unasomwa, kubali usomeke, usijifiche. Lakini hili adui akuibie, hili adui akutese, anakunyang'anya uhalisia wako. Isaya akaibiwa. Sura ya kwanza Isaya anahubiri, sura ya pili anahubiri, sura ya tatu anatoa unabii, sura ya nne anatoa unabii, sura ya tatu anatoa unabii, sura ya tano anapiga miayo. Kapoteza kitu kwa sababu ya usengenyaji. Na hapa watu wa Mungu lazima tujipime, we midomo yake imeokoka? Isaya anasema ole wangu mimi, ole wako wewe. Watu wa Mungu, wewe ni mwombaji, wewe ni muombaji, wewe ni mhubiri, wewe ni mwanakwaya, wewe ni mshuhudiaji. Tunza ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana yako na iwe hapana. Kama unategemea kwamba shetani anakuja kukaba, unamuona anakukaba, unakabwa technically. Ulikuwa mtu mwaminifu, unapoteza uaminifu wako. Isaya anasema ole wangu mimi kwa sababu ni mtu mwenye midomo michafu, ninaketi katikati ya watu wenye midomo michafu.
Leo nimemuona Bwana. Akamuona Mungu anarejea kwenye hekalu. Ndipo akamuita tena. Isaya sura ile ya 6 mstari wa 8 anasema ni mtume nani tena? Akasema nitume mimi. Mimi leo nitakwenda. Aliwahi kutumwa akaishia njiani, na leo Mungu afufue kipawa chako akutume tena. Nasema Bwana akutume tena. Yesu akutume tena. Lakini huwezi kutumwa kama hii midomo haijachomwa moto wa Bwana. Bwana akachukua kaa toka kwenye madhabahu akaenda akaiunguza midomo. Kanisa linaambiwa umoto ubaridi, kwa sababu watu hawatofautishi kati ya wewe na watu wa mataifa, kati ya wewe na watu ambao hawajaokoka. Ukisema umeokoka, umetangaza wewe ni mwokovu. Ndio maana watu wa dini zao haya mambo ya kujitangaza wameokoka wao hawasemi. Yeye anasema mimi ni Mkristo. Ukimkuta anakunywa usimhukumu. Ukimkuta disco usimhukumu. Ukimkuta kabanwa kwenye michongoma usimwangalie. Lakini wewe uliyeokoka, tukikukuta baa viboko, kwenye michongoma ngumi, ukitoa rushwa jehanamu, ukifanya mambo ya hovyo, wewe umeokoka. Ni tofauti na wale. Tofauti yako ijulikane. Misalaba ilikuwa ni mitatu pale Kalvari. Kuna msalaba wa mwizi, kuna msalaba wa mnyang'anyi, kuna msalaba wa Bwana Yesu. Kwa kuna watu wengine bado wapo kwenye msalaba wa mnyang'anyi. Kuna watu wengine bado kwenye msalaba wa mwizi. Kuna watu wengine wapo kwenye msalaba wa Yesu. Yesu yuko msalabani anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Ndio maana ulimuona yule mmoja alisema, Bwana Yesu, naomba leo, mimi niko hapa kwa sababu ya makosa yangu, naomba leo mwana wa Mungu unikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akamwambia leo hii tutakuwa wote paradiso. Sema amina kwa jina la Yesu. Alitubu akauacha msalaba huu akaja kwenye msalaba wa Bwana. Na leo toka msalaba huu njoo kwenye msalaba wa Yesu. Msalaba, msalaba uliojaa msamaha, uliojaa matendo mema, uliojaa utakatifu. Huo ni msalaba. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Sikilizeni wana wa Mungu, lazima tutoke. Nasema lazima tuhame. Wakolosai 1:13, Kristo alituokoa toka nguvu za giza. Katutoa kwenye machafu, katutoa kwenye mabaya, katutoa kwenye madeni, katutoa kwenye uovu, katuleta kwenye msalaba. Kwa wewe kama umo ndani ya kanisa bado upo kwenye msalaba mnyang'anyi, endelea kunyang'anya. Na hapa wapo watu ambao wako kwenye msalaba wa mnyang'anyi, wengine wako msalaba wa mwizi, lakini leo mimi nahubiri msalaba wa Bwana Yesu. Kama unagundua bado niko kushoto, bado niko kule, njoo katikati kwa Yesu. Ndio maana kila wakati tunahubiri, tunataka watu wabadilike. Usiwe kama Adam na Hawa walitenda dhambi wakatokomea kwenye bustani ya Edeni wakajificha. Bwana anafika kwenye bustani ya Edeni, anajua jamaa wamechemka. Alipofika kuwauliza wamefanya nini, aliwaambia mko wapi? Na mimi leo nimekuuliza uko wapi? We ni nani? Kile ulichopoteza kwa sababu ya undumila kuwili, achana nacho. Kitu gani kinakutenga na upendo wa Mungu? Kwa kama tunataka Mungu aturejeshe, naweza nikaruka nikasema leo hii, leo hii utarejeshwa kipawa, utarejeshwa karama. Mungu ananiuliza, huyo mwizi, huyo mnyang'anyi, mbona hajatubia dhambi zake? Kwa ukichukua perfume ukampiga bata, bata lazima baada ya muda anaingia kwenye tope. Kwa Mkristo lazima uwe na maisha matakatifu. Biblia inasema kuweni watakatifu kama Mungu wenu alivyo mtakatifu. Hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa na huo. Tunaelewana wapendwa? Ukiibiwa heshima ya kiroho umepoteza heshima ya kimwili. Sitaki uibiwe. Kasome kitabu cha Waamuzi sura ya 13, sura ya 14, sura ya 15, sura ya 16. Samson mnadhiri wa Mungu Aliibiwa. Yeye kila akienda akimuona dada mwenye sketi anaoa. Samsoni mnaziri wa Mungu, soma Waamuzi 13, Waamuzi 14, Waamuzi 15, Waamuzi 16. Ugonjwa wake sketi. Na kuna watu hapa ugonjwa wao ni sketi, ugonjwa wao ni suruali. Leo pona kwa jina la Yesu. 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 Acha mambo ya tamaa. Jiepushe na roho ya Yezebeli. Zinaa. Uzinzi huleta kifo cha kiroho, yatupasa kuikimbia zinaa. Zinaa, kimbia. Roho. Samsoni mzinzi, mbeba mageti tu, mnaziri wa Bwana, lakini ikifika saa ya kubeba geti, Samson anabeba geti, lakini katoka kuzini geti hilo. Haleluya. Lakini mwisho aliumbuka. Siku amenyanyuka kubeba geti, wameshamtime, wameshatoboa macho, alioni geti. Ananyanyuka kubeba geti, wameshanyoa nywele, hana nguvu tena. Kaenda Timna kwa malaya kaoa, kaenda kwa Delila kaoa. Samson kawa wa kiume. Kwa shetani na wewe asikuibie. Mtu anakusifia, dada, shingo yako kama twiga, mwambie najua. Mguu wako kama si wa nani, mwambie najua, mguu wangu nauelewa, na kioo nyumbani. Acha maneno we baba we. Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini wewe ukisifiwa ndio unaanza kuangalia mguu mara ya pili. Waenda mwanangu. Kwani mguu wako hujui mpaka usimuliwe? Haleluya. Umeumbika, eh? Umekaa, yani unafiti kwenye frame. Mwambie naelewa, na picha ninayo nyumbani. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Wenye dhambi wakikushawishi, wanataka wakuibie ulicho nacho. Linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Hatuwezi kuwa na makanisa ya kujaza wahuni. Kuna tabia watu wanafundishana ujinga kabisa. Mama mmoja amekuja na mafuta ya upako, anataka mimi niongezee upako, anasema tumefundishwa haya mafuta yanaleta mvuto. Mvuto, kabia mvuto wa kuvuta wenye dhambi kuja kwa Yesu au kuvuta nini? Anasema haya mafuta baba mchungaji, nakwambia hii ni Vodo 3, ukiyatumia unavuta wanaume, unakuwa unafanya hivi. Kwa naomba niongezee upako. Nikamwambia tulia dada kidogo. Kamwambia hapo ulipokuja umepotea. Ni kweli, sisemi uongo. Kwa anataka niombee mafuta yake. Kamuona mwanamume fulani mheshimiwa yuko bungeni, tena jamaa mwenyewe akibaragashia, anataka amvute ili amtoe mama kwenye nyumba aingie yeye. Kamwambia kufa na ufe kwa jina la Yesu. Kanisa ni mahali patakatifu. Lakini leo kuna watu ni makahaba, wanakimbilia kwenye mafuta ya upako ili wakafanye ukahaba. Leo nataka nikwambie, mafuta matakatifu, Biblia inasema asipakwe mtu yoyote. Walipakwa waliotengwa, walipakwa manabii, walipakwa wafalme, na wakapigwa marufuku mtu yoyote asipakwe. Lakini leo maraya anapakwa, mwizi anapakwa, anayeumwa anapakwa, kahaba anapakwa, tapeli anapakwa, muongo anapakwa. Hayo ni mafuta ama ni uchafu? Huo tunaita uchafu. Leo pokea Roho Mtakatifu. Leo pokea Roho Mtakatifu. Leo pokea Roho Mtakatifu. Leo pokea kipawa cha Mungu. Pokea mafuta toka madhabahuni. Isaya, kaa la utakaso halikutoka kwenye mjiko la Mchina, lilitoka madhabahuni pa Bwana. Na leo madhabahu ya Bwana inapita katikati yetu. Kile ulichoibiwa, kile ulichoibiwa, mwambie Bwana nakirudisha, narudisha karama yangu, narudisha Kipawa changu nimeibiwa, imetosha. Umeibiwa, imetosha. Piga kelele, mwambie Bwana, wako walioniibia karama, wako walioniibia kipawa, wako walioniibia uchumi, wako walioniibia ndoa, wako watu umeibiwa. Ora masairabo, inua mikono yako, ninamwona Bwana anashuka. Anza kuomba. Unajua umeibiwa wapi? Mwambie Bwana, niko hapa leo, yako mambo mengi sijayagusa, lakini wewe unaweza kugusa. Walikuibia maombi, mwambie Bwana, nipo, niliibiwa maombi, niliibiwa karama, mwenendo wangu Bwana waliuiba. Leo ninakuita Bwana Yesu, kile ulichoibiwa anza ukiomba, omba kwa nguvu. Mama, nyuma hakuna mtu, Bwana yuko mbele zako. Ita Bwana kwa nguvu zako zote, inua mikono yako, kila mtu aanze kuomba. Mwambie Bwana, nimejua mimi ni nani nilipozaliwa kwa baba na mama. Wako walioniibia, waliniibia ndoa, waliniibia kazi, waliniibia ofisi, wako ambao tumeibiwa ndoa. Piga kelele leo, ndoa yake rejeshwe. Mwambie Bwana Yesu, nimeporwa ndoa yangu, leo naita ndoa yangu. Wako watu wabaya walichukua upako wa kipepo, wakamata maisha yako, waliiba macho yako, wakasema huyo anaona vya rohoni. Leo ninaita macho yako, leo ninaita macho yako. Rokotoko serebo, rokotoko serebo, rokotoko serebo. Ita macho yako, ita macho yako rohoni. Ulikuwa unaomba unaona, wakakutoboa macho, wamekutoboa macho, wamekutoboa macho. Ninaita macho, macho yaliyoibiwa, watu rabakairabo. Inua mikono yako, sema ee Yesu, niko hapa leo. Inua mikono yako, tulia. Yeye aliyeibiwa macho ya rohoni, yuko mtu ameibiwa macho ya rohoni. Ulikuwa unaomba na unaona kwa uwazi uwazi, wakasema huyu anaona, tuchukue macho yake. Hayo macho yaliyochukuliwa na yarejeshe sasa, toka kuzimu ulikotupwa kwenye giza. Ninakamata wachawi na waganga katika ulimwengu wa roho waliyafunga macho yako kwa uchawi. Piga kelele. Yuko mtu alikuwa ni mwombaji, wamekuwekea roho ya usingizi mzito. Leo ninakuvua hiyo nguvu kwa damu ya Yesu. Wale waturogao leo wanapigwa, napiga ngome ya uchawi. Toka uchawi wa rohoni, toka uchawi wa rohoni, toka uchawi wa rohoni, toka uchawi wa rohoni, toka roho ya kudhoofisha, toka roho ya kufisha. Huyo mtu mmemdhoofisha, huyo mtu mmemfisha. Piga kelele, itika hapo ulipo. Huyo mlimzika kwenye bahari yenu, mkasema huyo atatoka. Nami nakamata wakuu wa mabahari, piga kelele, waachilie mliowashikilia kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana unashuka, moto wa Bwana unashuka katika jina la Yesu Kristo. Majira haya na nyakati hizi, kwa damu ya Yesu inaachilia moto. Yuko mtu uliyeibiwa karama, uliyeibiwa kipawa, walikopiga watu wa kwenu wenyewe, wakasema huyu anatusumbua hapa kwenye mtaa, anaombaomba, tumlaze usingizi. Toka pepo la usingizi, achia. Wako watu wameibiwa afya, yeye ni wa kuumwa, ni wa kulala kitandani. Leo ninapiga yeye aliyeiba afya yako, aachie afya yako, afya yako, afya yako. Waliimeza, walituwekea joka. Toka joka, mwana wa majoka, toka uchawi na magonjwa walioweka juu ya kizazi chako, walioweka juu ya mwili wako, walioweka juu ya watoto wako. Walisema huyu ni wa kulala kitandani. Toka pepo, toka pepo na magonjwa, toka presha. Wamekutupia presha, presha. Yuko mtu umetupua presha katika jina la Yesu. Roho ya presha, bumbuwazi la moyo, makata, piga kelele, chomoka ndani ya mwili huu. Huyo mmemwibia uhai wake na familia yake. Leo ninapiga lango la bahari wakuachilie wale waliokushika, wale waliokupiga, Wale waliokukamata, wale waliokufunga, wale waliokamata nafsi yako, toka pepo, itika kwa jina la Yesu. Na kuita control. Wewe uliyeibiwa afya, familia yako ni watu wa kuumwa, na uliona vazi la magonjwa umevishwa, toka pepo la magonjwa, achilia. Yuko mwingine ameibiwa heshima, wakasema wewe utakuwa ni mtu wa kuhangaika. Wewe maisha yako wameyafunga tangu ulipozaliwa. Walikuambia toka utekapo, nenda uendako, hautafanikiwa. Wamefunga mbele yako, wamefunga pembeni mwako. Leo ninapiga kifungo cha uchawi kiachie. Bibi uliyemkamata huyu dada asiolewe, mmesema hataheshimika, hatakuwa na ndoa. Leo ninakukamata mzimu dume, leo nakukamata jini dume uliyetumwa kuzuia huyo mtu, umemwibia ndoa yake, umemwibia heshima yake, umemwibia ustawi wake. Piga kelele, jini mahaba upo wewe, jini mahaba, unalala na huyu baba, unalala na huyu mama, piga kelele na kuita sai, upo. Ninakuona, unaniona. Kwenye uzao wa mama yenu waliwapiga ili muwe. Ukiwa umeinua mikono yako juu, kuna familia, control, control, control. Kwenye uzao wa mama yako, baba yako, yuko mtu amekaa kwenye mlango wenu, amewafunga nyinyi familia nzima. Ulisoma uwe nani? Ama ni wako naye anaanguka. Kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa kwenye kiti hiki, piga kelele, nani wewe? Unamtumia huyu kwa lipi?
Nyota yake ya umaarufu
Kwa ajili ya nini? Umaarufu wa nini? Ulipewa na nani wewe?
ilipewa na Lucifer.
Wewe na kuapisha sasa na kutoa kwenye kiti cha umaarufu.
Acha bana.
Toka! Vyovyote iwavyo vyovyote, lango la kuzimu
Katuzi bana, katuzi acha bana.
na kuapisha, unanyang'anywa umaarufu wa Lucifer
Katuzi nisamehe. Mungu bana, acha bana katuzi.
na kuondoa kwenye kiti hicho.
Tukuomba tuongee
Nimepewa mamlaka juu yako Lucifer, na kuapisha ofisi hii na kushusha mpaka kuzimu, nalifuta jina lako halitakuwepo.
katuzi njoo ofisini tuongee. Njoo katuzi njoo. Acha bana katuzi.
Toka kwenye ulimwengu huu.
Acha katuzi.
Umekaa kwenye kiti cha mtu huyu na kuapisha, una mamlaka.
Njoo tuongee, njoo tuongee.
Roho ya Lucifer mimi naiondoa, sina, napiga pepo wote.
Lucifer. Lucifer.
Unayemkalia huyu ndugu kwenye kiti chake, leo ninaiapisha nguvu yako na kushusha mpaka kuzimu. Kama alivyoanguka na wewe umeanguka. Nafuta kuanzia mlangoni kwako na kuingia hadi unakotoka.
Unaharibu bana katuzi.
Hautakuwepo tena ndani ya nchi, hautakuwepo tena katika ulimwengu huu, hautakuwepo tena katika anga hizi.
Wafuasi wengi na wafuasi wengi. Wafuasi wengi. Bwana katuzi, wafuasi wengi.
Kwa damu ya Yesu Kristo, wale mnaotumia vipawa vya watu, umekwisha Lucifer. Rombotoko sakaramashika, ninakushusha kwa aibu nzito, ninang'oa kiti chako juu ya vijana, juu ya kina mama, juu ya mabinti.
Katuzi acha bwana.
Toka ndani ya njia, unarudishwa chini kuzimu. Roho ya simba ya umaarufu, toka ndani na kuvua nguvu.
Ndio maana
Umevuliwa, umevuliwa, umevuliwa mpaka kuzimu. Kiti chako kimefutwa. Nimefuta kwa mamlaka ya Mungu aliye hai. Pambana na simba wa kabila la Yuda aliye shina la Daudi. Bwana komboa vizazi vingi Vilivyotupwa kwenye anga za kuzimu, vijana wa kike na wa kiume walioibiwa vipawa, walioibiwa karama zao, leo ninawaita na kuwarejesha. And the connection of demonic power I cast out. Toka 66. Show your sign now.
Yes.
Show your sign now.
Yes.
Show your sign now.
Yes.
Weka ishara yako.
Yes.
Weka ishara yako.
Yes.
Weka ishara yako.
Yes.
Wewe joka, mwana majoka, huna nguvu tena.
Yes.
Umeukamata ulimwengu. Leo na kunyang'anya watu na waleta kanisani, na kunyang'anya watu na waleta kwa Yesu. Umeanguka na umaarufu wako. Namba 666, nguvu ya utendaji wa Masonic nimeifuta. Yeye aliyekamatwa under Masonic, show your sign now.
Yes.
Napiga joka lenye vichwa saba, joka lenye vichwa saba, joka lenye vichwa saba. Toka nguvu ya joka, nimewamaliza, mtaishi tena kwa jina la Yesu.
Umetumaliza. We baba, sijui
Kwa heri.
umeweza chama hii.
I destroy power of dragon.
Yes, yes.
Toka dragon, toka dragon, kwa jina la Yesu.
Tumekubali. Nimepiga
Vijana waliotekwa ninawaita wote, niwaita wote.
nimesujudi, nimepiga magoti.
Kila goti litapigwa, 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 kila goti litapigwa.
Yesu ni Bwana. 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 Ni Bwana. Ni Bwana.
Our Jesus Christ, yeye ndiye mfalme wa wafalme. Naikusanya Tanzania yote na ileta kwa Kristo Yesu. Vijana waliotokomea kwenye madisko, kwenye madanguro, ninawatoa wote. Ninaita kizazi kipya kwa Yesu Kristo. Mlango umeanguka.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.